Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie kilio cha mifereji ya damu kwenda Ethiopia sehemu ya pili. Kilio cha mifereji ya damu kwenda Ethiopia sehemu ya pili. Katika sehemu iliyopita nilielezea kwa kifupi sana juu ya waraka huu kwamba mwaka 1957 tarehe 24 Machi, wasomi wa Kihutu na Wahutu wenye ushawishi katika jamii ya Rwanda waliandaa waraka huu mahususi kutaka Wahutu kushika madaraka makuu ya uongozi nchini Rwanda. Hoja kuu ambayo waliijenga ni kwa kutumia nadharia walioita statistical law. Hoja hiyo ni kwamba Wahutu ndio idadi kubwa zaidi ya raia wote wa Rwanda ambao ni 84% ya raia wote wa Rwanda, huku Watusi wakiwa ni 14% na watu wa 15 tu. Kwa hiyo kwa mujibu wao walihisi haikuwa sahihi kuwekwa kama daraja la pili na pia kuongozwa na kabila ambalo lina watu kiduchu zaidi ndani ya Rwanda. Waraka huu wa kurasa 10 na wa kichokozi uliojaa hoja nzito uliwasilishwa na gavana wa Rwanda. Katika kurasa hizo 10 wasomi hao waling'aka vikali juu ya unyonyaji unaofanywa na Watusi dhidi ya watu wa kabila la Wahutu. Waraka huu pia ulisambazwa kwenye jamii ambako mkazo mkuu uliwekwa kwenye suala ambalo wenyewe waliliita double liberation, kwamba Wahutu wanahitaji ukombozi wa vitu viwili kwa mkupuo. Kwanza, wanahitaji kujikomboa kutoka kwenye makucha wa koloni wa kizungu, na pili, wanahitaji kujikomboa kutoka kwenye makucha ya Watusi. Waraka huo pia ndio ambao ulikuja kusababisha kuzaliwa kwa amri 10 za Wahutu mnamo mwaka 1990 ambazo nitaongeza hapo baadaye katika makala ama mwendelezo wa makala ndani ya HMG. Wengi wetu tunafahamu juu ya mauaji ya kimbari ambayo yalitokea mnamo mwaka 1994, lakini jambo ambalo wengi tunalisahau ni mfululizo wa matukio ya kuisafisha Rwanda ambayo yalitokea kwa muda takriban miaka 30 mpaka kufikia kilele ambacho ndiyo mauaji ya kimbari ya mnamo mwaka 1994. Kama ambavyo nimetanabaisha hapo awali kwamba Wahutu ni karibia 84% ya raia wote wa Rwanda. Kwa hiyo ulipotoka waraka wa Bahutu Manifesto, wakoloni wa Kibelgiji walitikisika haswa. Turudi nyuma kidogo. Mmoja wa wanaharakati wa kupigania haki za Wahutu ambao aliibuka katika miaka 1950 S aliitwa Gregoire Kayibanda. Kama ilivyo kwa wasomi wengi wa Kihutu, Kayibanda alipata elimu yake kutoka kwenye shule za seminari za Wakatoliki, japokuwa hakutaka kuwa padri. Alipomaliza elimu yake mnamo mwaka 1948 alifanya kazi ya ualimu wa shule ya msingi. Baadaye pia alikabidhiwa jukumu kuwa mhariri wa jarida lingine la Kikatoliki lakini lenye mtazamo wa Kihutu lililoitwa Kinyamateka. Mwishoni mwa miaka ya 1950 S alianzisha vuguvugu lake aliloliita Movement Society Muhutu MSM. Mwanaharakati mwingine wa Kihutu aliyekuwa mahiri na maarufu zaidi katika kipindi hicho alikuwa anaitwa Joseph Gitera. Huyu naye alijipatia elimu yake kutoka shule za seminari za Kikatoliki. Miaka hiyo hiyo ya 1950 Gitera alianzisha chama chake cha siasa alichokiita Aprosoma, Association for Social Promotion of the Masses. Tofauti na wanaharakati wenzake wa Kihutu, mfano Bwana Kayibanda, yeye Gitera alikuwa ni mwanaharakati labda mwenye huruma kidogo, lakini pia muda mwingine akiwa na mawazo ya kihayawani kabisa, au labda tuseme ndoto za mchana. Harakati za Gitera hazikujikita kwenye masuala ya kikabila zaidi mwanzoni. Yeye alitilia mkazo zaidi kutetea haki za wananchi masikini ambao walikuwa hawasikilizwi wala kukumbukwa ndani ya Rwanda. Gitera alikuwa ni mmoja kati ya wanaharakati wa mwanzo kabisa kutaka kuondoshwa kwa utawala wa kifalme nchini Rwanda. Sasa basi, kitendo cha kuibuka kwa wanaharakati wa Kihutu wenye ushawishi ndani ya Rwanda kilianza kumtetemesha mfalme wa Rwanda pamoja na Watusi wenye nyadhifa za ngazi za juu. Ili kujiweka katika nafasi salama, mfalme wa Rwanda na wenzake walianza kupiga debe la Rwanda kupatiwa uhuru mara moja kutoka kwa Wabelgiji. Walichokuwa wanajiaminisha vichwani ni kwamba Kama Wabelgiji wataipatia uhuru Rwanda, basi madaraka yote yataachwa kwa mfalme wa Rwanda na watu wake, na hii ingewaweka mahala salama kuendelea kuitawala Rwanda na Watusi kuwa raia wa daraja la kwanza ndani ya Rwanda. Mwaka 1956 Mfalme Rudahigwa pamoja na baraza lake la ushauri la Conseil Superieur walipendekeza kwa Wabelgiji kuundwa kwa Wizara ya Fedha, Wizara ya Elimu na Wizara ya Kazi na Wizara ya Mambo ya Ndani, na wakapendekeza watu wa kuongoza wizara hizo ambao wote walikuwa Watusi. Naam, katika picha unayemuona ni mwanaharakati wa Kihutu Gregoire Kayibanda. Mwaka 1959, ili kuwafurahisha zaidi Wahutu walio wengi, Wabelgiji walitangaza kwamba kuanzia mwaka huo machifu watakuwa wanachaguliwa kwa kupigiwa kura na sio tena kuteuliwa tena na mfalme kama ambavyo ilikuwa awali. Taarifa hii ilipokelewa kwa shangwe na vifijo na Wahutu, lakini upande wa Watusi waliipinga vikali. Watusi waliipinga kwa sababu kuu mbili. Moja, walihisi wanapokonywa tonge mdomoni kwa kuwa nafasi hizi za uchifu zilipokuwa zinateuliwa na mfalme, wote ambao walikuwa wanasimikwa kuwa machifu kwenye maeneo yote nchini Rwanda walikuwa ni Watusi, kutokana na yeye mwenyewe mfalme kuwa Mtusi. Sababu ya pili, Watusi walihofia idadi kubwa ya Wahutu. Hii ilimaanisha kwamba hakukuwa na tumaini lolote kwao kufua dafu kwenye sanduku la kula, kwa sababu Wahutu walikuwa ni wengi kupitiliza kuzidi wao. Hili lilikuwa ni tisho kubwa kwa uhalali na uendelevu wa ufalme wa Rwanda chini ya Watusi. Woga ambao ulimpata Mfalme Rudahigwa ulimfanya aanze kufanya mambo ya kipuzi kabisa. Kwa mfano, akaanza kutoroka Kalinga, ngoma kubwa za jadi ambazo ni moja ya ishara kuu za ufalme enzi hizo nchini Rwanda. Akaanza kuzitoroshia kwenda nje ya Rwanda. Yote hii ilitokana na Gitera yule aliyemdhalilisha, kuanzia kampeni ya kutaka ufalme upokonywe ngoma hizo. Baadaye Mfalme Rudahigwa akaanza tabia yake ya ulevi kupindukia ili kupunguza msongo ambao alikuwa nao kutokana na tishio lililoibuka la Wahutu kuelekea kushika hatamu. Baada ya misukosuko mingi ya msongo wa mawazo, Mfalme Rudahigwa alifariki nchini Burundi, eneo la Usumbura, ambako alienda kutafuta tiba ya cerebral hemorrhage. Ijapokuwa mpaka leo hii Watusi wengi bado wanaamini kwamba mfalme wao Rudahigwa aliuawa kwa kuchomwa sindano ya sumu na kanisa la Katoliki kwa kushirikiana na Wabelgiji. Zana hii ilifanya vigogo wengi wa Kitusi kuanza kampeni za kulipinga kanisa la Katoliki pamoja na uwepo wa Wabelgiji nchini humo. Hii iliwafanya pasipo kushauriana na Wabelgiji kama ilivyo desturi yao, walimsimika Kigeli wa tano Ndahindurwa ambaye ni ndugu yake ya marehemu Mfalme Rudahigwa kuwa mfalme mpya wa Rwanda. Watusi wakaanzisha kampeni ya kuwataka Wabelgiji waachie uhuru wa Rwanda haraka kabla ya uchaguzi uliopangwa kufanyika mwishoni mwa mwaka 1959. Wakaunda na chama cha kuongoza vuguvugu hilo UNRA, Union National Rwanda. Kutokana na hasira, UNAR walianza kufanya mambo ya kipuzi ambayo yalisababisha chama hicho kupingwa kila kona, sio tu kwa sababu ya kuwa chama cha Kitusi tu. Mfano, walianza kushinikiza somo la European History kuondolewa mashuleni. Walishinikiza pia wamisionari wote waondoke nchini Rwanda. Matokeo yake chama hiki cha Kitusi cha UNAR kikajengewa taswira kuonekana kama chama chenye kupinga Ukristo na mahususi kupinga kanisa la Katoliki. Hii ikasababisha kanisa la Katoliki kuanza kuunga mkono wazi wazi vyama vya Kihutu kama vile Aprosoma cha Gitera. Hii ni historia ya mifereji ya damu ielekeayo Ethiopia. Katika sehemu ya pili. Usikose sehemu ya tatu ndani ya HMG. Tunasema back to Africa movement. Kamwe mambo haya hayawezi kutokea tena. Sema napinga ubaguzi wa makabila, ukabila, udini, urangi, umimi. Kamwe hauna nafasi ya Afrika.